Week we are blessed to have a woman of God, a very powerful and instrument in the hands of God. She has been a blessing to us. When they came with our sister, Pastor from Nigeria, can we put our hands together as she comes over to share the mind and the heart of God? I say put your hands together, celebrate her. I say celebrate the woman of God, celebrate her in the name of Jesus. Karibu dada yetu.
The blood of Jesus. Leo tuna damu ya Yesu. Leo tuna fimbo. Leo tuna fimbo. Yesu alishuka, akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo, akamwambia leta funguo za Kutumia, ongeza ujasiri wako. Kama Mungu amekuamini, jiamini. Mungu hatumii watu magoigoi. Mungu hatumii watu waoga. Mungu hatumii watu wanaogopa. Alimwambia Joshua, wewe ni shujaa, simama uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kifuani mwako. Tafakari maneno yake mchana na usiku, kwa kuwa popote nyayo zako zitakapo kanyaga, nimekupa, nimekupa. Sikiliza, mpaka ukanyage, mpaka ukanyage. Arise, for your glory has come. Darkness that cover the earth, but will not cover your life. God is going to use you to do mighty work of him. Kwa sababu Mungu hawezi kuja duniani kufanya kazi. Anasema watakatifu walioko duniani ndio wanaonipendeza. As we are created for signs and wonders, those who know their God, they shall do exploits. I see somebody here. You are going to do exploit. You are going to do exploit. As you walk upon the water, you departed Red Sea. I have the confidence. I have the confidence. Tell him, tell him. My Redeemer, my Father, my Provider. Wala tauni haitakaribia hema yako, asema Bwana. Napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na roho nikushangaze, nataka ucheke, nikufanyie ibada, nataka ufurahi, nataka nikushangaze Mungu, nataka ucheke, nikufanyie ibada, nikufanyie ibada, nikufanyie ibada, nikufanyie, nikufanyie ibada. Bwana, nikufanyie ibada. Inua mikono yako tumwambie Bwana, kanisa lako tunakutazama Bwana.
Amen. Tulianza somo lile ambalo nilifundisha siku ile ya kuhusu kufa. Nakumbuka vizuri eh? Jamani, mbona msemi kaka, mbona ongei? Yeah, leo na huzuni sana maana nilikuwa nimeandaa mkesha mkubwa sana leo Kilimanjaro pale. Na huwa naandaa mikesha mikubwa sana kila mwezi mara moja kwa ajili ya vijana wa mji. Sifanyii kanisa, nafanyia nje ya mji. Nafanyia mjini kabisa kwenye maholi. Kwa hiyo inanigharimu sana. Na huu mkesha nilikuwa nimeuandaa, nikauandaa miezi kuanzia tulipomaliza mkesha mwezi uliopita. Kwa hiyo nilikuwa nategemea sana leo tufanye kitu fulani yani amazing sana pale Kilimanjaro. Kikubwa, na watu walikuwa wamejiandaa, vijana, wanafunzi, yani ilikuwa ni too big. Ila mpaka asubuhi nikainua mikono juu nikasema basi imeshindikana. Kwa sababu hata naotaka kuwasiliana nao siwapati, yani hata mawasiliano tu hakuna. Nikainua tu mikono juu nikasema, Baba, jina lako nifanyaje? Kwa sababu kwa miaka 7 nimekuwa nafanya mikesha kila mwezi. Sijawahi kuacha hata kipindi cha corona. Corona ilipokuja nilihamishia mlimani, tukawa tunapanda kwa mlima. Tunaenda kukesha kwa mlima. It was very massive, powerful. Hatukuacha hata mwezi mmoja. Kwa hiyo ni leo kwa mara ya kwanza kwa miaka 7 imevunja rekodi. Na naamini Jumaa ijayo kwa jina la Yesu huo mkesha utafanyika. Hicho ambacho nakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Tulijifunza kwa habari ya kufa. We learn about it, crucifying yourself or dying yourself. And because now we are alive, I hope everybody who is live is listening to what is going on here. So I thank God because of you. And also I thank God for the message that God has given me about dying yourself. You know, I speak it very simple. And maybe you can take it, it's so simple. But to tell you the truth, mimi ni mtoto wa mchungaji. I came from the pastoral family. And because God has given me the grace to move to this Africa. Nimeenda.
Even this year Mara, nimekutana naye Nigeria. I met with her Nigeria June this year. May this year. She was ministering to a certain church. We met there. Then we make friendship there. Then she has come. So God has given me the grace to move. I've gone to South Africa, Botswana, Zimbabwe, Zambia, Malawi, Uganda, Nairobi. I used to come every month, every month. Ikipita month mbili ni very long. I used to go to so many countries. So what I've come to realize, because God has given me that international grace, a lot of people, they are Christians and they are not enjoying their Christianity because they have not decided to die. Do you understand me? Even me, I grown up in a family where everybody, I think my mother, when she was giving birth to me, re, pa, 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 si, ka, ya, da, ra, ba, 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 I came out. Even my father, I think when he was entering that sperm which produced me, he was speaking in tongues. So I was born in church. I grown up in church. But because of that, also, it made me to see salvation as a lifestyle, as a religion. I was not real. Sikuwa nimetairiwa kabisa ndani ya moyo. Sikuwa nimekutana na Mungu yule wa kweli. Umeelewa eh? Na I was not living a good life. Niliishi maisha ambayo yalikuwa ya ku hivyo kwa sababu nilikuwa ninaimba, nina talent, nina worship, lakini I was not, sikuwa nimekufa. Namshukuru Mungu, kitu kimoja tu ambacho sikuwahi kujaribu ni kulala na mwanaume. Hiyo mamangu aliniambia, "My daughter, you are a prophetess." Mimi tangu nakuwa Mungu hii karama ya kinabii ninayo. Anaambia ukiongea ni Mungu ameongea. When my mother tell me, "Can you open a Bible and give me a scripture?" Where I open from when I was young, it is a prophetic word. I go to the shelf, took a book, give me a book I want to read. The book that I will take. Ah, God is talking to me. So she was growing me up. You are a prophet. You are a prophet. So don't be touched by a man. So I was married for 30 years without being touched by a man. Mnaelewa? Sio kama nilikuwa mshamba. I was not a mshamba. But I was protecting the anointing. That's why utaniona I have a very big ministry for young. So my ministry much, I base much to teach about holiness, about living your purpose, be what God wants you to be. Because we know there is a life after this life. You know, people, you take life so simple. And God is feeling bad to see you taking life so simple because you don't know your value. Hallelujah. You measure your value according to the environment that you are living. You measure your value according to your education level. Sasa, I said, well, after being born again, there is a second process that every born again believer must follow. That is a process that God is, that what happened in the garden, Adam and Eve, you understand? After eating that fruits, tunaambia kwamba walikufa. They die spiritually, not physically. That presence of God, ule uungu uliondoka. The nature of God departed away from them. You remember the nature of God, yeah? That nature. Umenielewa eh? Ilifanyaje? Iliondoka. Kwa kabaki carnal minded people, watu wa mwilini. Wanawaza kimwili. Akili zao zinakuwa zina mwisho. Mazingira ndio yanawapa kuwaza. But our God is not a physical God, is a spiritual. That's why Jesus came so that we can die and he can live on behalf of us. So Yesu alikuja kurejesha kile kilichopotea kwa mwanadamu. Ule uwezo wa kuwa kama Mungu. When you speak, you speak like God. Yes. Hallelujah. Mnanielewa eh? In a different way. Romans chapter 8, the Bible said, "Therefore, now, no condemnation for them which are in Christ Jesus, for who walk not after the flesh." There is no condemnation. Says there is no condemnation. Wakenya wengi si mnajua Kiingereza? Sisi wabongo huwezi kuhubiri hivi kule kwetu. Ndio maana lakini tunaelekea kwenye, si unaona tunaenda manchi mbalimbali. Yaani Mungu angalii. And me, I didn't go to. For me, speaking English is a miracle. And You go anywhere God wants to be, it will be your miracle in the mighty name of Jesus. Yes, there is no condemnation for them which are in Christ Jesus. Those who are in Christ. I want to teach here. Hallelujah. Can I teach? You know you can be born again, but you are not in Christ. You can be in Christ. Unasema, you know, sijui nikuelezeje. You can be a Christian, but you are not in Christ. To be a Christian is one thing, but to live in Christ, inside the Christ, is something else. A lot of people, they say, we are Christian, we are Christian. Oh, we love God, we love God. But they are not in Christ. What is making you to be in Christ? What makes you to be in Christ is the word of God that is in you. Umeelewa? Christ is the word of God. Kristo ni neno. In the beginning there was a word, John 1. The word was God and it was Christ. Simenielewa? So when you take the word of God inside, you believe it, you speak it, you live it, it means the more you take it, the more you become Christ. So there is no condemnation. Hakuna hukumu. Hakuna nini? Hukumu ya adhabu. Hakuna adhabu ya kufa. Hakuna adhabu ya umaskini. Hakuna adhabu ya mauti. Hakuna adhabu ya yote kwa wao walio ndani ya Kristo Yesu. He said, why? For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Jesus came so that we can be free from sin and death. Are you understanding me? Mnanielewa? You are not free from sin by using your common sense. You are not free. This death we are talking about is not a physical death, it's a spiritual death. If your business is dying, that is a spiritual death. If you have a disease, that is a spiritual death. If whatever your financial is dying, your marriage is dying, that now is not a physical, it's a spiritual death. Hallelujah. So Jesus came so that we can live. He can live on behalf of us. And he said, for the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Mnanielewa vijana wangu wazuri? The first thing to tell you that you are filled with Christ is for you to lose the sin, the appetite of sin. And you cannot lose the appetite of sin if you have not died. Every day you have to take Christ in you. The word of God is life. It sanctifies you. Hallelujah. Ukisoma Yohana 17:17, uwatakase kwa hiyo kweli. Neno langu ndio kweli. Kinachotuangamiza ni kukosa maarifa. We are perishing for the lack of knowledge of God. Anasema, my people who are called by my name, they are perishing, not because of poverty, not because of anything, by lacking. They don't know who they are in Christ. They speak like Kenyans. They speak like the world. They say like the world. But I am here to tell you this night, you have to be transformed from who you are and where the power of Christ in you. Toka nilipoamua kufanya maamuzi ya kuwa kama Kristo, I saw my life change. Before here I was sick. Mimi nimekuwa ni mtu, nimekuwa nikiwa mgonjwa. Kila ugonjwa unaojua ulishanishambulia isipokuwa HIV na cancer. Nilikuwa najua dawa, ndio ilikuwa lugha yangu. Every day nina operation tano in my body, 5 operation. I was having spectacles, masikio, macho, uti wa mgongo, mtumbo, sijui miguu, sijui everywhere. Every day I was in the hospital. The medicine ndio zilikuwa rafiki zangu. But when I came to realize that, hey, in Christ, and I was speaking tongues that time and being sick, but I didn't know who am I in Christ Jesus. When I came to realize that I was not created to be sick. Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu kwa furaha, Kutoka 23, 24 na 25. Naye atabariki chakula chenu, ataondoa ugonjwa. Hallelujah. You
You cannot serve Christ while you are sick. Sickness comes from devil. Lazima ujue wewe ni nani. Hallelujah. You are healthy. Represent Christ. If Christ does not sick, I cannot get sick. Hallelujah. Hallelujah. You have to reflect your life according to Christ. That is our role model. That is our image. Is our brother. Unanielewa vizuri ninachokizungumza? Akasema for the law, chapter 3 verse 3. For what the law could not do, hey, in that it was weak through the flesh. You see, Old Testament, they were using laws. You know those laws of Moses, eh? Don't kill, don't steal, don't what. God was telling them, like the way there are people in Christianity and they are using law. They don't have the Holy Spirit in them. You see, it is very difficult to live by a law. Hallelujah. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh. Listen, my friend, your flesh is very powerful. Your flesh is strong. Man, huwezi muona mdada amevaa kinguo kiko hapa tuseme eti, I don't feel anything. It is a lie. Homoni zako zipo. You have the hormone. When you see, you can feel. Unamshika tu dada maziwa tu, afu asikie tu uncomfortable. Who said so? You have the flesh. You have the body. You are not living in heaven. That's why you have to kill your body. Macho yako lazima yafe. Kinywa chako lazima kife ili kiongee Christ, kisiongee vitu vingine. Hallelujah. Mnanielewa vizuri? For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sent his own son in the likeness of sinful nature. Come on, guys. You know what is a sinful nature? Is our body. That's why he left heaven and he came. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. He came from heaven. He didn't come as a spirit. He has to take the flesh. He has to take the form of our body, a sinful nature.
Yes.
So that he can kill that body and we can live in him.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Dhambi ilifanyika mwilini. Adamu na Eva walikula tunda mwilini. Yesu akashuka kutoka rohoni, akavaa mwili wa mauti, mwili wa dhambi, ili aweze kusulubisha kwenye msalaba, roho zetu ziwe na uzima, ziweze kusurvive.
Amen.
Hallelujah. Then he said, God sending his own son in the likeness of sinful flesh, and for sin, to condemn the sin in the flesh. Hallelujah. You tell your neighbor, you have to condemn the sin. Tell your neighbor, you have to condemn the sin in your flesh. Mnanielewa vizuri wapendwa wangu wazuri? Eh? He said, what the righteousness of law might, so that the righteousness of the law might be fulfilled in us who walk not after the flesh, but after.
Yes.
After what? The Spirit. We don't walk for what the law could not do, in that it was weak through the flesh.
Yes.
God did it by sending his own son. Hallelujah.
Amen.
In the flesh, to condemn the flesh.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Chapter, verse 6. No, 5. For they that are after the flesh do mind the things of the flesh.
Yes. Amen.
Nionyeshe mtu ambaye anakataa kusamehe, huyo mtu yuko mwilini.
Amen. Kweli kabisa.
Unaelewa?
Yes.
Piga taratibu hapo tuongee. Nionyeshe mtu ambaye hataki kuachilia. Anasema I will not forgive. Huyo mtu yuko mwilini.
Ndio.
Nionyeshe mtu ambaye hawezi kujizuia mwili wake.
You cannot keep yourself. Huyo mtu yuko mwilini.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Nionyeshe mtu ambaye anasema I will die. Oh, nakufa. Oh, siwezi. Oh, mwilini. Mwili wako ndio una mwisho, roho yako haina mwisho.
Ndio.
For what? Anasema for they that are after the flesh do mind, they mind. Yani kwa maana wale wafuatao mwili uyatafakari mambo ya mwili.
Ndio.
Akiamka asubuhi anasema sina hela, nitakufa leo. Sina ada ya shule, nafukuzwa. Hii nyumba naondolewa, sina renti. Oh, sina chakula. Yani anaongea, anaangalia mwilini, angalia roho yake. He does not consider your spirit. And you know that you are not of this world, you are from heaven.
Amen.
You are just here to represent the kingdom of God.
Amen.
In heaven, they have the budget of your life.
Yes.
They know that you are supposed to eat. You are supposed to pay house rent. You are supposed to go to school.
Yes.
Your children are supposed to go to school.
Yes.
Heaven knows about you. And God is ready to provide all your needs according to his richness and power.
Yes. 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 Amen.
Simaanishi uwe mvivu, no. Simaanishi usifanye kazi, no. But what namaanisha, usijisumbue ukachoka, ukaumia, ukawaza.
Amen.
Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Mungu anajua unahitaji kula.
Ndio.
Mungu anajua unahitaji kunywa. Mungu anajua unahitaji kodi.
Ndio.
Mtwike fadhaa zako zote, maana anajishughulisha sana na mambo yako.
Amen.
There are things you cannot do, but God can do.
Amen.
Who has the final say?
Jehovah, the final say.
Who has the final say?
Jehovah, the final say.
Jehovah,
Life around. Jehovah turns my life around.
Jehovah, He makes a way where there's no way.
Jehovah, the final say.
Msemaji wa mwisho wa maisha yako ni Mungu.
Amen.
Siku nilipogundua nikasema, I was not born from the rich family, but I can see I am going for the nation to preach the word of God.
Yes. Yes.
My daddy does not cross outside Tanzania, though he has been a pastor for almost 50 years now.
Yes.
But me, I am an international.
Amen.
Doors shall open for me. I was standing on my altar, speaking to South Africa, speaking to Nigeria, speaking to China.
Amen. Yes. Yes. Yes.
And today I've been going to those countries because of speaking and believing that God has chosen me.
Amen. Amen. Amen.
Toka kwenye huo udogo. Tafakari yaliyo juu Kristo alipo.
Amen.
Wakolosai 3:1. Tutafakari yaliyo nini? Tutafakari yaliyo nini?
Yaliyo juu.
Sasa kwa kuwa mmesulubishwa pamoja na Kristo, mmefufuka na Kristo, tafakareni yaliyo juu huko Kristo alipo. Amekaa mkono wa kuume wa Mungu. Kwa kuwa tulikufa na uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu.
Ndio.
Sikiliza, usitafakari yaliyo katika nchi. Angalia rohoni. Mungu amesema, who are you in Christ Jesus? Hey, I am fearfully and wonderfully Tafakari hivyo.
Made by God. Amen.
Tafakari hivyo. Tafakari hivyo. Usiangalie familia uliozaliwa.
Amen.
God choose things, anachagua vitu vilivyodharauliwa ili aviaibishe vyenye nguvu.
Amen.
When Gideon was there trying to hide the wheat from the Midian, the angel of God says, rise up, you mighty man of God. Angel, I am not mighty.
Amen.
Oh. My clan is a lower clan in the family of Benjamin.
Yes.
How can you say that I am a might? I'm not mighty. I'm trying to hide this wheat from Midian. But the angel said, you are a mighty man of battle.
Amen.
Not because you have gone to study it.
Amen.
No. Since you are born, God has kept that mighty spirit in you.
Amen. Yes.
Rise, Gideon. Come on.
Amen.
And Gideon rise.
Amen.
Because of the word of the angel.
Yes.
That angel tell me that you are not ordinary Gideon.
Yes.
I didn't choose you because of your family. I didn't choose you because of your background. I love you from the creation of the world.
Yes.
You are mine. Anasema kwenye Yohana Mathayo, Yohana 15:16, sio nyie mlionichagua Bali ni mimi nimewachagua ili mzae matunda na matunda yenu yakae.
Ndio. Amen.
Hapo ndio unapataka kiburi.
Ndio.
Sio Pastor Lazaro aliamua nije Mombasa. Mungu alishapanga hii safari.
Ndio.
Wewe ukatumika tu kama daraja kwa sababu ya kuisikia sauti ya Mungu.
Ndio, ndio.
Usingenileta mwingine angeinuka angenileta.
Amen. Yes.
Sio yeye.
Ndio.
Ila kwa kuwa Mungu ameona moyo wake na utayari wake akaamua kumtumia yeye.
Ndio.
Na atapata thawabu ya kutumiwa.
Ndio.
Lakini sio yeye, angezuia Mungu angeinua tajiwe.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Sikiliza, mwanadamu hawezi kukuzuia.
Ndio.
A human being cannot prevent your glory.
Yes.
Cannot prevent what God wants to do with you.
Yes.
You have to raise up your faith standard.
Amen.
And say, I don't believe a report of human being.
Yes.
I believe the report of my God.
Yes.
His report says I am healed.
Yes.
His report says I am rich. His report says I am a conqueror.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Which report do you believe? Ehe. For to be carnality minded is death. My friend. Hey. Kiswahili sema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
Ndio.
Ndio maana chochote unachokiwaza cha kimwili unaenda kupata mauti.
Ndio.
Ukiamua kuanzia biashara kwa akili yako inakufa.
Amen.
Ukiamua kuanzia chochote kwa akili yako inakufa. Because to be carnally minded is death.
Yes.
And Jesus came so that that death can die. Hallelujah.
Amen.
But to be spiritually minded is life and peace. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 22:21, sema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia.
Ndio.
Mjue sana Mungu kwa ajili ya ndoa yako ili uwe na amani. Mjue sana Mungu kwa ajili ya kazi yako ili uwe na amani.
Ndio.
Mjue sana Mungu kwa habari ya ndoa yako.
Amen.
Kinachotesa ndoa watu wanajichagulia. But God did not say you have to choose your helper. He said himself, it is not good for a man to be alone. I, God, will make a suitable helper. Why are you trying to manufacture your own helper?
Yes.
Ndio maana unakutana na nyani badala ya mtu. Ukakutana na chura badala ya mtu. But if you could wait in the garden of God while you are working, while you are busy, God said it is not good for my son to be alone.
Yeah.
I, God, I am going to make a suitable helper for my son. Hey.
Amen. Amen. Yes. Hallelujah.
Alafu Mungu akamfunga, akamfanya nani? Adamu akalala usingizi.
Ndio.
Kwa sababu angemtengeneza msaidizi wakati Adamu anaanza, Mungu muongezee pua. Mungu muongezee ipsi kidogo. Hebu mfanye kidogo awe mweupe, punguza weusi Mungu. Mrefushe kidogo. Akasema no. Sleep.
Yes.
Sema lala.
Lala.
Eh?
Amen.
Lala.
Lala.
When God is creating your helper, you have to sleep, my friend.
Yes.
And he come when he wake up you from your sleep. Aya.
Yes.
Nyama katika nyama, mfupa katika mfupa.
Hallelujah. Yes. Okay.
Hiyo mimi niliipata. Hiyo namshukuru Mungu nilishinda.
Ndio.
Hiyo nilishinda. Yaani mume wangu ni nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa.
Amen.
I'm not speaking, I'm speaking it from my heart.
Hallelujah.
Anaelewa nilichokibeba.
Hallelujah.
We are not in marriage because of children. We are married for destiny.
Amen.
Kila mtu analinda hatima ya mwenzake. Sio swala la watoto, ni swala la hatima. It's about destiny.
Yes.
Hata mvua ije, mawimbi yaje, vitu gani vigumu vije, tukiangalia destiny tunasema no, we cannot separate because there is a destiny of thousands of people that they are waiting for us, they are listening to us because of this destiny.
Amen. Yes.
Wewe umeunganishwa kwa kipesa, pesa zinaweza kaondoka.
Eh.
Kabila, kabila tena. Kabila langu ili kabila langu. Oh, nimezaa naye mtoto, baba watoto. Sikiliza, atolewe na baba watoto, tunaolewa na mtu wa kusudi.
Ndio.
Ndio maana umekuwa mama watoto.
Amen.
Sio mke.
Hallelujah.
Kuna mtu ananielewa?
Ndio.
Wakenya mnaweza msipende hii. You don't love this, but let me tell you the truth.
We love it.
Hallelujah.
Mama.
Because carnality mind is enemy against God. For it is not subjected to the law of God, neither indeed cannot be. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu. Niangalie usoni wewe.
Ndio.
Gusa mwili wako, ambia mwili.
Huu mwili.
Wewe mwili wewe.
Wewe mwili.
Najua ni adui wa Mungu.
Najua wewe ni Wa Mungu.
Sikiliza, nakujua.
Unajua usipojua mwili wako utakutesa.
Ndio.
Ukisikia mwili unainuka, kafanya masturbation. Mwambie
Potea.
wewe ni adui wa Mungu wewe.
Ndio. Amen.
Ingia bafuni. Jimwagie maji ya baridi.
Yes.
Sema sifanyi.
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 Kisema tukana, sema unataka kutukana sira mimi.
Ndio.
Ah!
Ah, hallelujah.
Adui wa Mungu wewe.
Yeah.
Situkani.
Ndio.
Situkani.
Ndio.
Ai.
Hallelujah.
Mwili unasulubishwa. Mwili hauokoki, mwili haujawahi kuokoka.
Ndio.
Kinachokoka ni roho yako.
Yes.
Your spirit is what is born again, but your body is crucified.
Yes.
Eh?
Yes.
Sema nasulubisha mwili ili Kristo aishi ndani yangu.
Nasulubisha mwili ili Kristo aishi ndani yangu.
Hallelujah. Sikiliza, Biblia inasema, hey, because carnality mind is enemy against God.
Amen.
Yaani kama Biblia yenyewe imekwambia mwili wako ni adui wa Mungu, mwili utakwambia uamke uombe? Mwili utakwambia uende kanisani?
Hapana.
Mwili utakwambia utoe sadaka?
Hapana.
Mwili utakwambia utoe fungu la 10 wakati unadaiwa kodi?
Hapana.
Mwili utakwambia utoe pesa yako wakati unajua unahitaji?
Hapana.
Ni adui.
Ndio.
Usizoeshe raha.
Ah, yes.
Charge, have charge of your body.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
For it is not subjected to the law of God, neither indeed can be. Kwamba kwa kuwa nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Hivi mnanielewa hapa?
Ndio.
Unajua naongea Kiswahili ili mnielewe kidogo. Wala haiwezi. Niangalie usoni. Huwezi kwenda mdada unamtamani mkaka eti umeshusha tu afu oh, ramasika repa papa. Hakuna repa papa hapo.
Hallelujah. Woo!
Hapo unakimbia.
Hallelujah.
Unaacha shati, unaacha sketi, unaondoka nduki.
Yes.
Eti unaangalia pornography. You are watching pornography. Rapasika, the blood of Jesus. Enda rama mama mama. Hey.
Woo!
My friend, utaishia bafuni, utaishia bafuni.
Amen.
Utaishia mtaani kutafuta mwanamke, utaishia tu hapo.
Ndio, ndio, sema.
Mwili wako sio rafiki wa Mungu. Na mwili wako unapenda vitu vizuri vizuri.
Ndio.
Kuna saa unasikia kamwili kako kanahitaji kukumbatiwa.
Hallelujah.
Kanahitaji kukumbatia.
Ndio.
Kanahitaji pombe kidogo.
Yeah.
Kanahitaji ukae mahali usikie raha.
Yeah.
Lakini unaambia mwili, oh, I am no longer a slave to sin.
Ah.
I am a child of God.
Yes. Yes.
Nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Amen. Ndio. Ndio.
Hiyo imani yetu.
Yes. Yeah.
Nimezaliwa na Mungu, nimehamishwa kutoka ulimwengu wa giza, nimeingizwa ulimwengu wa Roho Mwana wa pendo lake.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Nimesamehewa dhambi. Mimi sio mtumwa wa dhambi, mimi ni mtoto wa Mungu. Ndani yake ninaishi, ndani yake ninakwenda, ndani yake nina uhai wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimelibeba jina lipitalo majina yote.
Ndio. Amen.
Damu yake imeninunua.
Yes.
Akasema Ufunuo 5 mstari wa 9, mwana kondoo aliyechinjwa akanunua watu kwa damu yake, mataifa na mataifa, akawafanya kuwa wafalme na makuhani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yeah.
Nimefanywa by God, nimefanywa to be a king, to be a priest.
Ndio. Amen. Yes. Yes. Yes.
Sitafanya dhambi.
Yes.
Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa kuwa uzao wa Mungu unakaa ndani yake.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hatendi dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Woo! Yes.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:3 pale, sio kuanzia 9 pale. Kila aliyezaliwa na Mungu, sema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Kwa nini? Uzao wa Mungu unakaa ndani yake.
Ndio.
Hatendi dhambi kwa sababu amezaliwa na mbegu isiyoharibika.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Yes.
Pastor, we are mixing English and Swahili.
Hallelujah.
So English fine, au mnasemaje?
Ndio, iko sawa kabisa.
Hiyo iko sawa.
Ndio.
Unajua bongo akiniona nahubiri Kiingereza wanajua, yani wakiniona wanatamani hata wanahisi kama Mungu ameni.
Hallelujah.
Kuhubiri Kiingereza kwa Mtanzania ni muujiza.
Hallelujah. Kweli kabisa.
Hey.
Yes.
Why? I told God, You have chosen me for the nations.
Yes. Yes.
The language for nation must obey me. And I didn't sleep, my friend.
Hallelujah. Yes.
Nilienda nikaanza kujifunza Kizungu. Hakijaletwa na Roho Mtakatifu, kimeletwa na kulipa gharama. Hallelujah.
Amen.
My first time was in South Africa. I went to South Africa.
Yes.
To the church, called me to preach. I said, oh my God, what am I going to say here? Nobody knows Swahili. But the Holy Spirit told me, my daughter, you have trusted in me.
Amen. Yes. Yes.
I trust you.
Yes. Amen.
Don't let me down.
Amen.
I want your confidence. I will use your confidence.
Yes. Yes.
When I stood in that altar, I start preaching.
Yes. Yes.
Kama nikikosea napiga.
Eh.
Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh. Too much, oh, excess love, oh. Nikamwambia Mungu sikuangushi. Nikihubiri nikiona nimesahau neno, nasema haleluya.
Ndio.
Naweka wimbo, nikiona nasahau nasema repasika ina repo seketere mama mama mama. Wenye haki ni majasiri kama simba.
Yes.
Ili Mungu akutumie, ongeza ujasiri wako.
Amen.
Kama Mungu amekuamini, jiamini.
Ndio.
Mungu hatumii watu magoigoi.
Yes.
Mungu hatumii watu waoga. Mungu hatumii watu wanaogopa.
Hallelujah. Ndio.
Alimwambia Joshua, wewe ni shujaa, simama uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Yes.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kifuani mwako.
Hallelujah.
Tafakari maneno yake mchana na usiku, kwa kuwa popote nyayo zako zitakapo kanyaga, nimekupa, nimekupa.
Yes. Yes. Amen. Ndio. Yes. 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 Yes.
Sikiliza, mpaka ukanyage, mpaka ukanyage.
Yes. Yes. Amen.
Kama hujakanyaga hakupi.
Amen.
Ondoa woga, ondoa mashaka, kanyaga,
Amen. Amen. Yes. Ah.
kanyaga, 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 kanyaga.
Yes. Hallelujah. Fire.
Bila kukanyaga hakupi, bila kupiga hatua apige hatua.
Kanyaga.
Ndio.
Akikwambia neno, akikwambia kitu, baada ya kukanyaga anakuangalia, anasema sasa I
Yes. Kanyaga.
Yes.
can follow you, I can follow you, I can follow you.
Yes. Yes.
Yes.
Yes. Woo!
Wana wa Israeli
Hallelujah.
Yeah.
walipofika kwenye bahari ya Shamu, Musa akaanza kulia.
Ndio. Ndio.
Mungu akamwambia Musa, what are you crying for?
Yes.
Unanililia nini? Unamlilia nani? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele.
Yes. Woo!
Wasonge mbele, waende wapi?
Amen.
Mbele ni bahari, nyuma ni maadui. Hakumwambia leo nawavusha, press forward.
Amen.
Tell them to press forward.
Amen. Amen.
After pressing, I will come and you will see my glory.
Amen. Yes. Woo!
Hallelujah.
Yes.
Akamwambia una nini mkononi? Akasema nina fimbo.
Yes.
Wewe una nini mkononi leo? Sema nina jina la Yesu.
Na jina la Yesu.
Sema nina damu ya Yesu.
Na damu ya Yesu.
Sema nina jina la Yesu.
Na jina la Yesu.
Jina lipitalo majina yote.
Ndio.
Nina damu ya Yesu.
Nina damu ya Yesu.
Damu ya mwanakondoo.
Damu ya mwanakondoo.
Damu inayopita damu za mbuzi, inapita damu za ng'ombe, inapita damu ya watu.
Damu inayopita damu za mbuzi. Ndio. Ndio.
Damu akamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Amen.
I have the blood of Jesus.
I have the blood of Jesus.
He is speaking about me. It is making a way.
Yes.
It is sanctifying me.
Yes. Yes.
When devil sees me, he does not see me.
Yes.
He sees the blood of Jesus.
Yes. Amen.
The blood of Jesus.
Yes.
Leo tuna damu ya Yesu.
Ndio.
Leo tuna fimbo. Leo tuna fimbo. Yesu alishuka, akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo, akamwambia leta funguo za mauti wewe, leta funguo za umaskini wewe, leta funguo za watoto wangu wewe.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
And Jesus, they did not go to heaven with those keys. No, he came to the world.
Yes. Yes.
Akamwambia Petro, come here, I am giving you these keys.
Yes. Yes.
Nimekupa funguo za mbingu na dunia.
Ndio. Yes.
Lolote utakalolifunga duniani, mbinguni limefungwa.
Yes.
Lazima tufunge kwanza duniani.
Amen. Amen. Woo!
Close it on earth. Heaven will respond. Heaven cannot close what you have not closed here.
Yes.
Heaven cannot bind what you have not bind here.
Yes.
Repasika inda ramasaka yana. The generation of fire. The Generation of commandment.
Yes.
Rapasika inda. Sikiliza.
Yes.
Mungu anatumia kinywa chako.
Ndio.
Mungu anatumia moyo wako.
Ndio.
Mungu anatumia imani yako.
Ndio.
He told Abraham, as far as you can see, as far as your eyes can see, I will give you.
Yes.
I will give you.
Yes.
If you see here, I will give you here.
Yes. Yes.
If you see there, I will give you there.
Yes. Yes.
If you see far, I will give you far.
Yes.
But I cannot give you what you did not see.
Yes.
Mwambie mwenzako, ongeza uono wako.
Ongeza uono wako.
Increase your seeing capacity.
Increase your singing capacity.
What do you see? Do you see failure?
Yes.
Do you see setback? Do you see diseases? Do you see dying, walking by foot in Mombasa? No. As far as you can see. As far as you can see.
Yes.
As far as you can see.
Yes.
God use us. Mungu anatumia potential iliyo ndani yetu.
Ndio.
Mungu anatumia uwezo ulio ndani yetu to amplify himself.
Ndio. Yes.
Ndio maana hata Daudi ilibidi Mungu atumie yale mawe ambayo alikuwaga anaua nayo kule porini, anaua nayo ng'ombe, akasema nahitaji tu yale mawe ambayo nauaga nayo ndege.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema huyu Mfilisti ni zaidi, sio zaidi ya yule ndege.
Ndio.
I will use the same stone. He went to Saul. He was dressed him with the military clothes. He said, I am not used to this. I am used to this small, small stone. The stone which I think even Goliath alikojolea yale mawe Goliath, inawezekana asubuhi akiwa ameamka kana kukojoa. Hayo hayo yalimmaliza.
Hallelujah.
Mungu hahitaji elimu yako akuinue.
Yes.
Mungu hahitaji cheti akuinue.
Ndio.
Mungu hahitaji baba yako au ndugu yako akuinue.
Ndio.
Mungu anahitaji imani. He wants your faith.
Yes.
I am the chosen generation.
And I'm called for the show His excellence.
All I require for life, God has given me.
And I know who I am.
I know who God says
I am. When He says I am.
Aya, aya.
I know who I am.
Walk in the power.
Who God says I am. When He says I am. When He says I am. I know who I am.
Walk in the power.
Walk in the power.
I live the life of favor.
'Cause I know who I am.
Walk in the power.
Walk in the power. I walk in miracle. I live a life of favor. 'Cause
I know who I am. Are you there? You are not your grandfather. You are not your grandmother.
Yes.
You are not who you are, but you are what God says you are.
Yes.
Hallelujah. Lightness, I am what God says I am. Lightness, I am what God says I am.
Yes.
Hekasika indaramasika yana. Repo seketere mama mama mama. The verse 8. So then that are in flesh cannot please God. You cannot please God in the flesh. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Mahali popote unapofanya maamuzi kulingana na mwili wako, jua kabisa hujampendeza Mungu.
Yes.
When you do any decision because of your flesh, God is angry. It doesn't matter what. It doesn't matter what.
Yes.
Anasema mawazo yake sio mawazo yetu.
Ndio.
Wala akili zake sio akili zetu.
Ndio.
Pale mawazo yetu yanapoishia, ndipo mawazo yake yanapoanzia.
Ndio. Amen.
Hivi unajua sisi as people who are born again, we are favored.
Yes.
Because when others they cease to think, as we start by God.
Amen.
That's why we are the solution providers.
Amen.
Say, I am a solution provider.
I'm a solution provider.
Wewe usiongee kadri angalia. Utaenda mbinguni umepauka.
Ndio.
Nimeingia baba, nimeingia.
Hallelujah.
Wengine tunaingia na Range Rover tu kana. Ndio maana nyimbo zako za yote tu kwetu pazuri nimeshapakumbuka. Umepakumbuka wapi?
Kuishi na Mwokozi.
Una hamu ipi? Mbingu ni mbingu za Mungu. Nchi amewapa wanadamu.
Mungu akuumba mbinguni tukakae. It is a temporary, ilitokea temporary. Ndio maana tunaenda kukaa temporary.
Yes.
Alafu mbingu mpya na nchi mpya inashushwa, hakuna ndoa.
Amen.
Kama hujaoa saa hizi subiri baba.
Hallelujah.
Kule hamna kuoa wala kuolewa.
Ndio.
Harusi moja ya mwana kondoo.
Ndio.
Lakini lazima kitakacho kufanya ung'ae mbinguni ni maisha utakayoishi duniani.
Ndio.
Kuna watu mbinguni mtakuwa mnazurura, hamna hata nyumba za kukaa. Pastor Lazarus, naomba leo nije kwako. Huna hata kibanda.
Hallelujah.
Kwa sababu you didn't do anything here on earth. Ulikuwa unakaa tu.
Yes.
Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Na mimi mteule nitakuwa nime unakuwa. Oh, oh, hey. My dear friend, mbingu ni mbingu za Bwana. Mbingu sio kwa ajili yako. Ndio maana malaika wa kuabudu wewe, wanamwabudu Mungu. Utamwambia nini ukimwona?
Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni moja tu.
Utamwambia nini? Utamwambia ugonjwa ulikushinda? Utamwambia umaskini ulikuweza?
Yes.
Utamwambia dhambi ilikushinda? Utamwambia ulikuwa muoga?
Yes.
Wenye haki ni majasiri kama simba.
Ndio.
Tunayeweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen. Yes. Ndio.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Katika mambo yote Mungu anafanya kazi, anafanya kazi pamoja na wale wampendao.
Ndio.
All things work together for good for those who love God. Wale aliowajua toka asili, aliwaita toka asili, wafananishwe na mfano wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna msamaha, yaani ondoleo la dhambi.
Ndio. Amen.
Sema confidence.
Confidence.
Can you speak again?
Confidence.
Sema tena.
Confidence.
Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 15 pale 15 16, anasema na huu ndio ujasiri tulionao. 5:15. Kwamba tukiomba chochote sawa na mapenzi yake atatusikia. Na kama tunajua anatusikia, tunazo zile haja tunazoziomba. Shetani simama hapo uone nitakavyokuwashia moto. I have a confidence in you. I have a confidence. Hey!
I have a confidence in you. I have a confidence in you.
I have a confidence
I have a confidence in you.
In you, Lord.
I have a confidence in you.
Rafiki yangu, if you are not crazy for God, the devil will make you crazy. The Bible said, but you are not in the flesh, but in the spirit. If so be that the Spirit of God dwells in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Asa, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Unajua kuna watu mnamfanya Roho anaumia. Kuna watu roho wenu amekaa tu. You don't give him work. Umpi kazi, umpi majukumu, humuinui, muexalt. Siwezi. Uko wapi Mungu wangu? Yesu, uko wapi? Njia gani umekwenda? Ndio nyimbo unaimba ukiwa nyumbani.
Yes.
Kwamba Yesu ameenda njia gani? Mungu wangu mbona umeniacha? Si Katoliki wanaimbaga huko nyimbo. Katika tabu za nimekuwa kama kichekesho kwa watu. Jamani, mimi.
Hallelujah.
Hey, hey.
Yes.
I am not a kichekesho. I am fearfully and wonderfully
made by God. Amen.
God created me on his image and his likeness.
Yes.
He said, let us create a man on our own image and our own likeness to have dominion over everything that we have created.
Yes.
Ukienda kitabu Waebrania 2:6, Hebrew chapter 2 verse 6. Mwanadamu ni nani hata umkumbuke? Mwana wa Adamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Umemvika taji ya Na heshima. Hivi nyinyi mnanielewa lakini vijana?
Ndio. Nakuelewa.
Umemvika, you have crowned him. I am crowded. Sema I am crowded.
I'm crowded.
Hata kama hujawahi kuvalishwa crown ya ndoa, Mungu amekuvalisha ya kwake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umemvika taji ya utukufu, glory and honor.
Yes.
Umemtawaza. Hilo ndio neno zito. You have ordained. Yaani umepewa uwezo na mamlaka juu ya kazi zako za mikono yako. Chochote Mungu alichokiumba amekutawaza wewe kukitumikia.
Ndio. Amen.
Niwakute kule Mombasa Mall mkiwa mna maduka yenu, maana mmetawazwa.
Ndio.
Niwakute bandarini nashusha mizigo, maana mmetawazwa.
Amen.
Mnanielewa?
Ndio.
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Akasema umeweka vitu vyote. Sema vitu vyote.
Vitu vyote.
Ongea basi.
Vitu vyote.
Sio nusu.
Sio nusu.
Vyote, sema vyote.
Vyote.
Sema tena.
Vyote.
Vingapi?
Vyote.
Vingapi?
Vyote.
Ah, kaka uongei kwa sababu umeweka nusu wewe.
Vyote.
Mimi mwenzangu ni vyote.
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 Ah, hata chakula nachokula, hata nyumba nayoishi, hata kodi yangu, hata ndoa yangu vimewekwa
vyote.
Wachawi wa mtaa, mapepo na majini na mizimu yamewekwa
yote.
Nyie watu nyie. Hivi mnasikia raha ya kuwekwa juu ya vyote?
Ndio.
Hakumweka malaika.
Ndio.
Hakumweka shetani.
Ndio.
Akasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu
Ndio. Yes.
zote.
Wala hakuna kitu kitakachosema by any means, nothing shall harm you.
Amen.
By any means.
Amen.
I will make sure.
Yes.
But I need your faith.
Yes.
I need your confidence. I need your energy. I need your cooperation. I need your love. And after giving me your love, your assurance, I will make sure by any means, nothing, nothing shall harm you.
Yes.
Hey. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey.
Yes.
Hey. Mombasa, hallelujah.
Amen.
I see God is raising people in this place.
Amen.
A generation of fire.
Yes.
A generation of power.
Yes.
God is taking you to Europe.
Amen.
God is taking you to America.
Amen.
God is taking you to China.
Amen.
Arise.
Amen.
For your glory has come.
Amen.
Darkness that cover the earth, but will not cover your life.
Yes. Yes.
God is going to use you to do mighty work of him.
Yes. Amen.
Kwa sababu Mungu hawezi kuja duniani kufanya kazi.
Ndio.
Anasema watakatifu walioko duniani ndio wanaonipendeza. As we are created for sign and wonders, those who know their God, they shall do exploit.
Yes. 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 Yes.
I see somebody here.
Yes.
You are going to do exploit.
Amen.
You are going to do exploit.
Amen.
You know, there are some people, they think I came here to encourage. I didn't come here to encourage you. I came here to tell you the truth. You shall know the truth, and the truth shall set you free.
Amen.
John chapter, is it chapter 5 verse 31? Or chapter, you shall know the truth, chapter 8, and the truth shall set you free.
Amen.
When Jesus Christ, when you read chapter 8 verse 36, when Jesus set you free, you are free indeed.
Amen.
Say, I am free indeed.
I'm free indeed.
I am free indeed.
I am free indeed.
I am free indeed.
I am free indeed. Yes.
I have a confidence in you. I have a confidence in you. Can you dance?
I have a confidence in you.
Ah, la, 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 la,
I have a confidence in you.
La, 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 la.
I have a confidence in you.
Jesus.
I have a confidence in you.
I have a confidence in you. I have a confidence in you. I have a confidence in you. I have a confidence in you. Jesus, you are.
Confidence.
Confidence in you.
I have a confidence.
I have a confidence in you.
You shall never let me down.
I have a confidence in you.
You shall never forsake me.
I have a confidence in you.
You shall never.
I have a confidence in you.
Watu wa Mombasa, you are my confidence. You are my provider. You are my strength. You are my keeper. I have a confidence in you. I have a confidence in you. I have a confidence in you. I have a confidence. I have a confidence.
I have a confidence in you. I have a confidence in you.
Mombasa.
I have a confidence in you.
Mombasa. Ah, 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 ah.
I have a confidence in you.
You will do the same again. Na, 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 na. You will do the same.
Sema ye.
Ah, na, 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 na.
Kusema ye.
As you walk upon the water,
Kusema ye.
you departed Red Sea.
To be you kusema ye.
I have the confidence in you. I have the confidence. Tell him, tell him.
I have a confidence in you. I have a confidence in you.
My Redeemer,
I have a confidence in you.
my Father, my provider.
I have a confidence in you. I have a confidence in you. I have a confidence in you.
Hallelujah. Hallelujah.
Hey.
Hallelujah. Sikiliza. Daudi akasema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Yes.
Ndipo mifupa yangu ilipotiwa nguvu.
Ndio.
Kwa sababu nyumbani kwa Bwana kuna matumaini, kuna amani, kuna faraja, kuna tumaini.
Ndio. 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 Ndio.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana wanastawi katika nyumba ya Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wapandao kwa machozi wanavuna kwa kelele za furaha. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hebu watafute watu watatu wanne, waambie you have confidence in him.
You have confidence.
Zunguka. Mwambie your confidence is in him.
Confidence.
It's not in your bank account.
Oh.
It's not in your health. It's not in your father.
Yes.
My confidence is because of him.
My confidence
He knows my name. He knows my every thought. He knows. He sees each tear that fall.
Confidence in you. I have a confidence in you.
Hallelujah.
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 The joy of the Lord is our strength.
Amen.
How many believe that? The joy of the Lord is our strength.
Amen.
The joy of the Lord is our strength.
Amen.
Though you may cry all the night, the joy comes in the morning.
Amen. Amen.
I see your joy comes in the morning.
Amen.
Receive your joy.
Amen.
Receive confidence.
Amen.
Take over nations.
Amen.
Take over nations.
Amen.
May God lift you.
Amen.
May God take you.
Yes.
Anointing for speed.
Yes.
Anointing for speed.
Amen.
Mombasa people.
Amen.
Anointing for speed.
Amen. Hallelujah.
Unajua nini? Kuna watu saizi wako baa wanapiga kelele sababu ya pombe walizokunywa. Wanapiga makelele sababu ya pombe. Sisi hatujalewa pombe.
Amen.
Hatujalewa mvinyo.
Amen.
Tumelewa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndani ya nyumba ya Sayuni, ndani ya watoto wa Sayuni, sauti itasikika, sauti za sifa.
Amen. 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 Ndio.
Hizi ni kelele za nini? Hizi ni kelele za ushindi. Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Unapigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Unapigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hallelujah. Sikiliza. Kaa. You may be seated. I know you are not rejoicing because of making me happy. There is a spirit of God in you that has been stirred up. Hallelujah. Kuna roho ya furaha ndani yako imeinuka. Kuna tumaini ndani yako limeinuka.
Amen.
Kuna shangwe ndani yako imeinuka.
Amen.
Kuna giant ndani yako anainuka. Anasema, mwanangu, usilie lie tena. Ninajua shida zako, mimi nitakusaidia.
Amen.
Nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu.
Ndio.
Kuta zako ziko mikononi mwangu daima.
Ndio.
Mabaya hayatakupata.
Amen.
Wala tauni haitakaribia hema yako, asema Bwana.
Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Let me finish. We can stay. Unajua leo tulikuwa tunamkesha, kwa hiyo ile energy naitumia hapa.
Amen.
Today in Tanzania I was supposed to have a very big overnight. But I am here with you, giant of men.
Amen.
Mighty man of people. That God is going to rise you. Arise!
Amen.
Hallelujah. Daudi akasema, Bwana aliporejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama tuotao ndoto. Hata usiku wa leo Mungu anavyorejesha furaha yako, anavyorejesha kazi yako, anavyorejesha ndoa yako, anavyorejesha uchumi wako, utakuwa kama unayeota ndoto.
Ndio.
Inuka we shujaa, kwa kuwa kazi hii inakuhusu.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima tumwamini Mungu. Lazima tuliamini neno la Mungu.
Ndio.
We have to trust in him. We have to trust the word of God. Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita.
Ndio.
Everything will pass, but the word of God will not pass.
Amen.
It's better I die believing in him.
Amen.
It's better I'm killed believing in him.
Amen. Woo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anasema ameweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana ukusaza kitu kisichowekwa chini yake. Come on guys.
Yes.
Mungu akusaza kitu kilichowekwa chini yako.
Amen.
Sijui hivyo ambavyo unaviogopa umevitoa wapi. Sijui una Mungu yupi unavyoviogopa. Lakini katika ulimwengu wa roho vyote vilishawekwa chini yako. Vinasubiri sauti yako ya kucommand na kusema, I am not a slave of fear.
Amen.
I am a child. Tukiongea sio miili yetu inaongea, ni yeye anaongea ndani yetu.
Ndio.
Tumesulubishwa pamoja na Kristo. I was crucified with the Christ.
Amen.
I am no longer living, but Christ living in me.
Amen.
The life I have in my body, Galatians 2:20, I have it because of Christ who died for me.
Amen.
I refuse to live me.
Yes.
I cannot live in this world as me.
Hallelujah.
I cannot make it as me.
Yes.
Christ must show himself in my life.
Yes.
He must be glorified in my life.
Yes.
I want him to be glorified. God is looking for somebody to glorify him in this earth. He's not looking for somebody to cause more trouble.
Yes.
He's looking for somebody to testify.
Yes.
He's looking for somebody to testify his goodness.
Yes.
Hey.
Yes. Hallelujah.
Mungu anavyokaa mbinguni anamtafuta mtu ambaye atamtumia kuionyesha dunia kwamba yeye.
Ndio. Ndio.
Sema, use me Lord.
Use me Lord.
Use me Lord.
Use me Lord.
I am ready.
I am ready To be used by your power.
to be used by your power. Rapasika yandara mama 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 mama. Kwa kuwa roho yake aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yetu.
Ndio.
Ataifufua na miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yetu. Naona watu wanafufuliwa na roho wake ndani yao.
Ndio. Yes.
Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, Maneno ya wimbo ni mazito sana. Ukiimba kawaida unaweza ukawa kawaida. Unavyomwona nifanye kama wewe. Hey, hey. Alafu watu wakiniona wakuone wewe. Wagonjwa wakiniona wapone. Maskini wakiniona wapate chakula. Waliochoka wakiniona wapate nguvu. Aramasika yandaraba seketere masa yandaraba. Enaramasika yandaraba baba. Enaramasia rabasaya. Reposeketere masia. Inarabasaya. Remasikataraba. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu na haja yangu, Bwana nifanane, Bwana nifanane, Bwana nifanane. Natamani kila mtu amwabudu Bwana. Nifanye kama
Wewe
Bwana unifinyange, Bwana unifinyange,
unifinyange, wakinitazama wakuone
wakinitazama, endarabasaya, darabasaya,
unifinyange, Unifinyange,
endarabasika, yandaraba. Nifanye kama, nifanye kama, nifanye kama.
nifanye
Abudu, abudu, abudu Bwana. Hela mama, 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 mama. Kama unaweza kupiga magoti piga. Wakinitazama, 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 wakinitazama. Ee Bwana unifinyange, unifinyange. Nataka ufurahie, nataka nikushangaze, nataka ucheke, nikufanyie ibada. Nataka ufurahi, nataka nikushangaze Mungu, nataka ucheke, nikufanyie ibada, nikufanyie ibada, nikufanyie ibada peke yako,
Nikufanyie ibada,
Bwana nakufanyia ibada,
nikufanyie ibada.
Naona intercessory spirit ndani yako. Naona Mungu alikupaka mafuta sana kwa ajili ya maombi, ila umepitia vitu vingi. Naona kama unapigwa mawe. Naona kwenye ulimwengu wa roho mawe yanarushwa, mawe yanarushwa, yameupiga moyo wako kwa namna ambayo ni kama umechoka, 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 umechoka. Rapa seketere mama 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 indarama seketere basa yadara.
Baba, ningekuwa wapi?
Mungu anasema nimekuchagua kwenye kizazi hiki kwa sababu Esta aliambiwa na Mordekai, Mungu alikuleta kwa mfalme majira na wakati kama haya kwa sababu.
Pasipo wewe
Nawe naona Mungu amekuacha hai kwa sababu umepitia mambo mengi mazito, umepitia mambo mengi magumu, lakini neema ya Bwana imekutunza kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Enaramasika.
Wewe ndio
Yes, I open your life.
Thank you for your mercy, Jehovah.
Na kurejesha mahali Mungu anataka urejee, na kurejesha mahali pako pa pumziko, na kurejesha mahali pako pa kipawa, na kurejesha mahali pako pa karama, na kurejesha mahali pako pa nguvu zako, na kurejesha wanawake Mungu alioweka ndani yako, utawatumikia.
Popote pale
That women ministry that I see in you, I see many women running to your love, crying. Rapa seketere mama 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 Endaramasika yandaramasayana
Wewe ndiye tegemeo langu Baba, wewe ndiye Mungu mweza wa yote Baba,
nakufanyia ibada.
nikufanyie ibada,
Bwana umenichagua mimi,
nikufanyie ibada,
umenipaka mafuta mabichi Bwana, Bwana, Bwana,
nikufanyie ibada,
kichwa changu kinafurika neema yako.
nikufanyie ibada.
Oh. Inua tu mikono yako juu, kuna kitu Mungu anaachilia kwenye maisha ya kila mmoja. Natamani kila mtu angekuwa sirini. Endaramasika yandarabasakata. We mtu wa drums, I see the power of God is falling upon your life. I see the power of God is falling. Naona umepitia kwenye mazingira magumu sana, ni kama unakanyaga kwenye mawe. Naona Mungu anasema kwa kuwa umekubali kukaa kwenye madhabahu yake, anakwenda kukunyanyua. I see you play that drums not here in Kenya. I see you going to nation. There is a nation that God is going to take you, and you are going to play that drums in a very big ministry. I see you carrying a passport in your hand because your destiny is not here in Kenya. I am speaking as a prophet of God that now, because of the sacrifice that you have given in this ministry, may God take you there.
Kama wewe Baba, mweza wa yote,
Naweka moto kwenye miguu yako, naweka moto kwenye sura yako.
ukanyanyue ukaweze
Wanaotakiwa kukuona wakuone, wanaotakiwa kukutafuta wakutafute, wanaotakiwa kukushika mkono wakushike mkono.
Baba, maisha
Arabasika yanda.
ukaweze kunisaidia Baba, hakuna kama wewe Jehova Baba, wewe ndiye Mungu mweza wa yote Jehova Jireh, hakuna kama wewe.
Yeah. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu.
Ekamakayalabasialaba ikasanto makatamayanta idrakosayalamakasaka iyakabakotoko zitrebekesikatabakata litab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 a ilababababababababa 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 ekababababababababa ekatamakasaka inramakasitramakata imasato makatamayanta ikasutramakasekebekesila idrakosikama yakatamakasaka lepekezidrakosaya iyakabakatabakatamakasikatabakasekebekesikatabakatabaka. Ashata. Let your fire burn in our blood. Let your fire burn in our bones. Let your fire burn in our veins. Let your fire, oh my God, burn on this altar. Let your fire consume every goodness in our life tonight. Here we are for you. We rely and depend on you. Arise, arise, arise. Ila ba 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 ba. Ila ba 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 ba. Ila ba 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 ba. Ila ba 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 ba. Ila ba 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 ba. Ila ba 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 ba. Ila ba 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 ba. Ila ba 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 ba. Ila ba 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 ba. Ekasata idrakosa ikatamaka ipokosika ikotosa ikakaya etemekezilama lamakatamakasikatamako sikatamakatamako sikatamakasekebekezilabakadabakadabakada ila ba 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 ila ba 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 ila ba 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 ba. Let the wind of healing, let the wind of deliverance, let the wind of salvation arise, arise, arise.
Tonight, let every man be a liar. Your promises, Jehovah, are yes and amen. Have you spoken? It will come to pass, O Lord. Have you commanded? It will come to pass, Jehovah. We give ourselves unto you. Have your way, Jehovah. Rakashaka, Ikasata, Idrakosaya, Yakatambakashikatambakasekebekesitabakatabakasaka. Let your spirit over this life, O Lord. Let your spirit take charge, Jehovah. Oh Makata, Ikamakasata, Idrakosayalama, Lepakatambakashikatabakasekebekesikatabaka. Ayanda, Indrabadabadabadabadabadaba, Etabadabadabadabadabadaba, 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 Etabadabadabadabadabadaba. Somebody raise your voice. Worship him tonight. Worship him tonight. Worship him tonight. Let him take charge. Let him take over your life. It's a mountain melter. Let him arise. Let him arise.